Yesu ni Bwana, Kristo ni Bwana. Mimi nataka kuambia kuna mada imeletwa hapa kama Ruto alichukua mkondo mzuri. Mimi nataka kusema ya kwamba mtoto akizaliwa huwa anazaliwa na nguo ya ndani. Sasa hiyo nguo ya ndani inatolewa inaenda tupwa, mtoto anachukuliwa. Lakini Ruto naye alienda kutupa mtoto akachukua nguo. So Ruto ako na shida kubwa. Kwa sababu kuna watu ambao waliweka Ruto kwa kiti. Kuna watu ambao waliweka Ruto kwa kiti na hao watu wanajitokezanga kwa wingi, wakiamua wanataka kukusupport, wanakusupport 100%. So Ruto na yeye aliacha wale watu akaenda kwa watu ambao hawapigangi kura. Hiyo ndio shida ambayo Ruto ako nayo. Wale mandugu zetu wanakuanga na power ya kupiga kelele na kupigana, hiyo peke yake tu. Lakini kwenda kupanga laini, kwenda kupiga kura, hiyo siku ikifika hutaona mjeleo kwa laini. Kwa hiyo mimi nataka kusema ya kwamba nyinyi watu wa Nyanza, nyinyi ni mashemeji wetu, tunawapenda.
Order.
Tunawapenda sana nyinyi mashemeji wetu. Tumekuwa tunatembea pamoja. Sasa hivi tuko na kijana ambaye ni barubaru ambaye anaitwa Edwin Sifuna. Babu Owino akiwa nyuma yake. Unasikia? Kwa hivyo nyinyi kama mnataka muwe opposition kila wakati, tena hiyo njia mnaelekea tena. Nikiangalia vizuri kuna mahali mnaelekea, mnaenda tena opposition tena. Mnaenda upinzani tena. Na nyinyi mmezoea serikali ikienda huku na nyinyi mnaenda huu upande. Mandugu zetu mmelaliwa. Kwani mwenye aliwalani alikufa? Tumtafute mahali kaburi iko, muende muongelee pale, at least mchanuke kidogo. Mkuje tutembee kitu kimoja. Kwa hiyo mimi nataka nikimalizia hii mada nataka kusema kwamba Ruto ajue kwamba hana kura. Hata tukipiga vizuri kabisa Ruto hana mahali anaenda. Kuna wale wengine wajinga hapo wanakuja wanasema after Ruto ni Mudavadi. Hao ni Waluhya ambao ni Waluhya ambao hata hawana ID. Na anakuja hapa. Unasikia anasema. Sasa unashangaa. Mtu kama huyo unaona Waluhya unataka mrogo tena. Nani aliwaambia kwamba kuna Mudavadi amesimama anasema kwamba nataka president 2032? Nataka mniambie mahali Mudavadi amesimama akajitokeza akasema kwamba after ya Ruto ni mimi. Mniambie. Mshindwa kabisa. Wacha nimalize naye niingie kwa Gachagua. Hiyo tunamalizia tu. Napitia tu. Gachagua kama kesi yake itaweza kuondolea pale kotini, Gachagua hawezi kusema president. Na mimi nataka niwaambie mjue, msikie hivi. Unasikia? Gachagua hajawahi simama president. Kwa sababu anajua kwamba kuna kidonda, wako na kidonda. Kwa hiyo sio mjinga akuja asimame president. Gachagua kitu ambacho atafanya, anataka tu kusimama nyuma ya mtu, washirikiane naye kung'oa huyu mkora kwa kiti. Na hakuna mtu mwingine, ni Edwin Sifuna. My friend, Edwin Sifuna, gari imeondoka, saa hii gari imejaa. Kwa hivyo kama wewe unataka kubaki baki. Sisi tunaenda na watu ambao tuko nao na tutafika. Unasikia? Basi nimemaliza bwana. Kwa hivyo mjitayarishe kura yenu. Saa hii ni wakati wa Mluhya. Na ni Edwin Sifuna. Wale ambao hamna macho, Mungu awaonekanie. At least muone vizuri.
Ingia kwa Eric Makotiko.
Songa karibu. Hapo.
Unahepa TV bwana.
Yes, nyamaza bwana. Yes, asante sana bwana Speaker. Majina ma Eric Makotiko. Pesa nite dipo. Yes. Nataka kuongea mada ya Being Ruto aliamua kukaa na mzee wetu mwenye ODM, mwenye mahali party, mwenye mahali. Hebu nyamaza bwana. Tunaongea kitu ya maana bwana.
Order. Simwache mwenzenu.
Kwanza bwana. Haya, tunaongea mambo na Ruto kufanya kazi na Nyanza. I think hapo utaelewa. Wachana na hii mambo na Linda Wananchi. Ruto kuamua kufanya kazi na ODM ama Nyanza region, kusema kweli, all along Kenya ama vita yenye imezaa kwa Kenya ni kutoa uongozini kutoka Central Kenya. Aya, kwa saa hii tukiangalia Ruto ameshatoa ile kitu huku, sasa ametuletea the same same those people wenye wanatudandia Waluhya. We are very sorry. We are very sorry. It is time for us now. Tukijaribu kucheza na hii kiti, hii kiti imesha kuja kwa mlango, lakini tunaona kuna pesa zingine bado, kuna wenye wako tumbo wanachezewa. Please, sahi hatutakubali hiyo mchezo. Hii mchezo imeisha, na tukikubali hii kitu, hii mkutano inafanywa usiku na watu wa Mount Kenya, tukugawanisha Waluhya na Wajaluo. Hii ni ujinga, hii ni ujinga, na this is why we are talking two term. Narudia kwa Gachagua. Gachagua, order, sikia maneno. Sikia maneno. Tunaongea hivi. Hii mambo na Gachagua, hii mambo na kesi ya mara atarudi afanye kazi na Ruto. We don't bother about that. Gachagua, we endelea na kuongea na Ruto. Lakini this time kusema kweli, sisi kama ODM, ODM ni moja. ODM ni moja na mwenye ako na ODM ni Mr. Oburu Odinga. Hiyo tu peke yake. Na mkitaka kujua 3 months, wacha mimi naitwa Otiko. 3 months for Linda Wananchi. Na ikienda sana mwezi wa 4 itakuwa imeisha. ODM ni moja. Na mwenye nyamazeni, nyamazeni. Order, order. Hatutakubali. Nikimalizia, hatutakubali mchezo ya chang'aa hapa. Tafadhali nyamazeni hapa. Hatutakubali mchezo ya chang'aa na busa yenye mnataka kuleta hii mambo na Linda Wananchi. Chang'aa na busa tukichanganyika tutakuwa mbele, hatutakuwa malekeo. Asante sana.
Hautakuwa malekeo.
Asante sana Mr. Speaker. Speaker, mimi naitwa Ria TB, natoka Siaya County. Mahali inaitwa East Game, Mr. Speaker. Na Speaker, hakuna shida. Mimi nashangaa sana na watu wengine ya kwamba wanasema ODM ni moja, Mr. Speaker. Unajua kitu mzuri si lazima useme eti kitu ni mzuri, inaonekana Mr. Speaker. Sasa hii ODM ya kina Oburu inaonekana tu ya kwamba mtu anaongoza hii ODM hayuko. Yeye anakaanga tu hapo kama mfano. Lakini ile ya kina Sifuna ile ndio movement, Mr. Speaker. Na naambia mabrother zangu waingie hapa kama gari jaja. Kama tujafunga hiyo mlango ya hiyo gari muingie mapema. Eti hao watu wanasema wanalinda ground. Speaker, mimi kitu na understand na kulinda ground. Sasa hii ukitoa wanabunge wote Speaker na waende huko, hiyo ndio ground wanalinda. Na wakina Sifuna wanasema wanalinda mwananchi. It means wanalinda wananchi. Wakina Oburu wanalinda ground, wanalinda hii matope. Ndio wanalinda, watulindi sisi. So sisi tunasema ya kwamba William Samoei Ruto, you chose the bad part, Mr. Speaker. Alichagua hii ODM ya kina Oburu na Oburu mwenyewe hata jielewi. Oburu mwenyewe hajielewi mali yako. Na mimi nataka kuambia Ruto, Ruto fungua macho mapema. Na then Ruto anadanganya kina Oburu eti akitoka eti ataachia Oburu. Nikuulize Speaker, nikuulize Speaker, Speaker, we unaona huyo Oburu Mr. Speaker hata anaweza pika ugali ndoo moja, ndoo moja hata nini birika moja. Oburu huyu Ruto anajua tu vizuri eti Oburu ikifika 2027 Oburu hatakuwa yuko. Hatakuwa. Ruto anajua vizuri. Ruto anajua vizuri. Ruto anajua vizuri Oburu hatakuwa yuko.
That's why anamdanganya.
Order member, order member. Order member. Kidogo before ya swali, nataka member tueleze ni nini anamaanisha by 2027 ya yuko ndio muelewe. Ndio unajua hiyo ndio wanapigia kelele. Sasa hebu leta swali yako. Order.
Asante sana Mr. Speaker. Ningependa kuuliza memba.
Order.
Memba amesema au kama Linda Mwananchi, amesema si yeye Linda Mwananchi. Amesema ikifika 2027 Oburu Odinga atakuwa. So mimi kama moja kama wana namuuliza hivi, nataka niambie wamepanga atakufa lini? Asante sana Mr. Speaker.
Asante sana. Kwanza nijibu.
Order, order chief.
Asante sana Mr. Speaker. Speaker, mimi kama Oriati Bim na nimesema ya kwamba ikifika 2027 Oburu atakuwa amepewa cheo AU, hatakuwa Kenya. Hiyo ndio kitu namaanisha. Atakuwa amepewa cheo AU. So Mr. Speaker, sisi tumejipanga Mr. Speaker. Tumejipanga. So that's why mimi kama Oriati Bim nasema vizuri. Ruto anajua game anacheza. Na hii kadi anacheza ni kali sana. Anadanganya hao watu eti atapea Oburu. Na ndio hiyo nishaambia Oburu atakuwa. Sijamaanisha Oburu atakufa. Ataenda AU. Kuna kazi aliapply. Kuna kazi aliapply na ikifika 2027 yeye ataenda huko. So Mr. Speaker, sisi tuko intact na mimi nataka kuambia ndugu zanguni, kama bado uko hapo, kuna mtu ameuliza hapa, Waluya na Wajaluo tulilaniwa. Mr. Speaker, unasema two term na unauliza ati ulilaniwa. Wewe hujui umelaniwa? Unasema two term Speaker, na unaulizwa kama mimi kama Mluya, nani alinilaani? Si umejilaani? Mtu anasema tu one term ndio mtu hajalaniwa. Huyo ndio mtu akopiwa. Anasema Ruto must go na Ruto lazima aende. Hata Ruto mwenyewe anasemanga eti 2027 nitatoboa hii kitu kweli. Hata hiyo kura yake moja atapigia maybe Orengo ama Sifuna. Ye mwenyewe hajiamini. So sisi tuko gangari na tuko one term strong. One term strong inamaanisha hatutaki extrajudicial killing, hatutaki more taxation, hatutaki watu kukuwa abducted kila mahali. That's why tunasema Ruto must go. Ati hatuna agenda. Kwani agenda inakuanga gani ndio mtu akuwe president? Agenda inakuanga gani? Ruto alitudanganya danganya eti atatuletea chapati mashini. Eti mashini inapika chapati 1000. Speaker, 1 million. Hiyo ni mashini gani? Wewe ushaona hiyo mashini? Ushaona hiyo mashini? Speaker, wewe ni mtu wa tuta, uko na hiyo mashini? That's why tunasema Ruto must go. Na sisi the original ODM ni ya wakina Orengo. Na Orengo ndio party leader, mwakili, lawyer, constitution. Huyo ndio working constitution. Orengo ndio party leader wa ODM. Na yeye ndio 2027, yeye ndio 2027 tutamweka kama presidential candidate. Kwa sababu huyo ndio mtu ako na accurate, ako na mass accurate na ako na kila kitu, experience ya kuongoza hii nchi. James Orengo. Na kama unapinga James Orengo, kuna watu speaker wako kwa hii bunge. Unapata mtu anachukua microphone na kuna sauti Orengo yaya. Wewe, Mr. President wewe.